Wewe unaona huruma, nimetoka toka huko kote na kukimbilia wewe kweli?
Asema.
Hayo ndo maneno utakuyasahau. Mimi jana hata kama nimekuona na ule msichana pa, mimi bado tu nitaendelea kukupenda. Upo?
Ukaa kimya kabisa, yani ukiongea habari za ule demu unavyonitibua. Yaani jana umenikosesha demu mzuri kwa ajili ya upumbavu wako, mi basha yako.
Sasa hujui kama mimi nakupenda jamani Tuti, mpaka unauliza swali hilo, hujui?
Afu wewe. Yaani hiyo tabia yako hiyo, ipo siku nitakuja kukupiga makofi. Unajua jana nimemkosa demu kwa ajili ya ujinga wako. Afu usipende kujimilikisha. Mimi nilikuwa na wai, yani wanangu akina Fatizo akina Pina ananisubiri, unanisimamisha afu unakuja kuniambia mambo ya kipuuzi.
Kwa hiyo mimi nataka nikuulize swali langu Tuti. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua tuwe watatu.
Wewe mbona unapenda kujimilikisha watatu nani na nani? Mi basha yako.
Sasa kuna
mimi basha yako jibu. Mi basha yako.
Sasa jamani Tuti.
Nisikilize. Nisikilize. Sitaki uongee. Sitaki uongee. Nimekuchoka. Hatua nitakuja kuchukua sasa hivi tutaonana wabaya.
Jamani huyu kwani yupoje? Sasa mimi nimwambie nini jamani ndio ajue kama mimi nampenda? Yaani watu wamezoea kuongopewa. Tuti nakupenda na nitaendelea kukupenda sikuachi. Sijai kuacha mwanaume kirahisi rahisi. Yaani kashaniharibia mudi ya safari yangu. Narudi huku huku nyuma.
Undugu kazi, urafiki pia kazi wewe. Nilikupa fursa ya kuwa ndugu lakini umedhuru familia yangu.
Za jioni, dada mwenye mjengo wake hapa mjini.
Ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika. Haya, Latifa mimi nasalimiwa. Nzuri.
Anyway, tuachane nayo sasa. Ile safari yangu ile, unakumbuka kipindi kile nilikwambia kwamba nasafiri? Si unakumbuka?
Ah, nakumbuka eh.
Sasa kesho ndo nasafiri. Ila ninaposafiri ninamwacha mdogo wangu. Kwa hiyo naomba uniangalizie. Umenielewa?
Hivyo na akili zako timamu. Unajielewa kweli wewe? Kwa mimi kuwa mama mwenye nyumba yako ndo nikulindie mdogo wako, kaenda shule, hajarudi, kaitwa na nani, kafanya nini? He? Wewe dada, mbona siku hizi nakuona unachanganyikiwa mpaka nakuona sikuelewi elewi. Ukome. Wewe nenda unapoenda. Kafe, kazimie. Ikifika miaka 2 utamkuta kama sio monchwari, makaburini, hospitali au sehemu nyingine ambazo hazina majina. Mimi sio mlinzi wenu, nyewe mkome.
Sikia nikwambie, mdogo wangu namuacha. Upo dada? Nimemwacha bikra. Nimemwacha mlokole, binti wa Mungu. Namuacha msomi, mpenda masomo. Sasa naomba nikirudi nimkuta kama alivyo. Nadhani umeshanielewa. Hey. Alafu vipi kuhusu kile kibwana chako ambacho ulihisi mimi hivi nilivyo naweza nikatoka nacho? Yule bwana mjusi. Kile kimdudu yuko wapi?
Hivi nikuulize tu swali dogo. Unajua maana ya ndoa? Ulishawahi kuolewa wewe? Wenye ndoa ndo wanaelewa nini maana ya mwanaume, mume. Mimi yule ni mume wangu. Tugombane, tupigane, tutoane vizazi, macho hayakuhusu. Wewe dili na usingo sister wako, sijui usingo mama padri, mimi yangu hayakuhusu. Wewe shida sikukaa, miaka yako miwili iondoke. Tena ukome kunifuatilia. Tena wewe, nisi nyokolo wa sita. Kwenye ninoa hesabu mimi wewe wa sita.
Hey! Halo. Mke wa mtu yuko wapi sasa hivi? Single single. Tunafanana.
Single nyewe hujawahi kuolewa, unazeeka mtu mzima, ndoa huijui. Nyingo nyewe mama wangu anakuhusu.
Maisha ni maisha, ni maisha yote ni maisha, ni maisha.
Stella.
Hivi unajua nilimpenda sana.
Jamani Tuti, siku zote ulikuwa wapi lakini?
Wewe acha tu mke wangu. Yaani matatizo yote yalipotokea, mimi ikanibidi familia yangu wakae chini, swala lisiwe gumu kwa upande wangu, ilibidi niondoke.
Aya, sawa, umeondoka na kupigia simu hupokei, na kutumia meseji ujibu, kila ninapokutafuta sikupati. Kweli jamani?
Yaani sio kwamba nimefanya labda mimi napenda, hapana, ila matatizo. Yaani wewe shukuru Mungu kikubwa umeniona hapa. Je, usingeniona?
Hata kama hata kunitafuta umeshindwa,
Basi samahani. Basi.
lakini sijapenda.
Vipi, lakini sasa hivi unaishi wapi?
Nakaa hivi mtaa kati. Wewe sasa hivi uko wapi?
Mimi natokea chini hapo. Nimefikia kwa mshikaji wangu anamuita Maisha.
Bora hata tu nikapajue, maana nikikutaka niwe nakuja.
Tuondoke.
Hivi unajua nilimpenda sana, peke yake kwake nilishazama, sijui nani tena nitampenda kama yeye.
Wewe unabadilisha njia hapo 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 hapo. Nakuona mume wangu umebadilisha mpaka na nguo. Haya, ulikuwa wapi?
Mke wangu, nipe pole kwanza. Mimi mke wangu nilitoka kujitafuta, unavyoona hapa sasa hivi ndo narudi, nilikuwa nakuja nyumbani.
Yaani ungelijua nilivyokuwa nakutafuta na mtaani nilivyokuwa naongelewa kupotea kwako wewe, wala usingesubutu ile kurudi nyumbani. Ila tusifanye mambo akawa mengi. Umenisikia? Mambo yasiwe mengi. Huku nilipokuwa nataka niende huku ni migaili. Twende nyumbani.
Sasa mke wangu sikiza.
Twende tukaongelee nyumbani.
Ngoja basi. Subiri sasa nikwambie.
Ila yote hayo ni maisha. Maisha, maisha ni maisha tu, ni maisha. Maisha ni maisha, ni maisha, yote ni maisha. Ni maisha, ni maisha, ni maisha, yote ni maisha. Ni maisha, ni maisha, maisha tena.
Tuti. We Tuti. Tuti. Mbona hai hai hivyo hata kusalimia?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Kila siku nakwambia, kila siku naongea swala hilo hilo. Saizi napita shikamoo. Tuti, ina maana wewe hujielewi? Au husikii ninachokisema? Eh? Unatakiwa ujielewe Tuti.
Kujielewa kivipi?
Tuti. Yaani umri huo wewe unashindwa kuelewa ni nini ninachokihitaji kwako? Eh? Na ninaimba kila siku, naimba swala hilo hilo kila siku. Unajifanya mgumu wa kuelewa. Tuti, mimi nakupenda. Kila siku naongea.
Nyamaza! Wewe unanipenda mimi, mimi na wewe tunaendana. Hivi nyie mbona mnapenda kunifatafata kwenye maisha yangu? Nyie mnataka nini?
Nakupenda tu.
Kelele! Wewe mbona unaongea upumbavu afu hata ujiheshimu watu wanavyosikia wewe wanakuchukuliaje na umri wako wewe?
Kuna mtu asiyojua maana ya mapenzi bwana?
Oh. Sikia nikwambie kitu, tuheshimiane.
Tuti, mimi nakupenda bwana.
Hem, niache bana, usinikumbatie. Wewe vipi wewe bi mkubwa? Yaani kuna wewe na ule shoga yako mnapenda kweli kunifatafata kwenye maisha yangu. Safari hii yani nitawafanya vitu, subirieni.
Yaani lazima nikupate. Nitafanya juhudi juu chini nikupate, nikutie hapa mikononi. Kuhangaika kote. Na nitakupata tu, subiri.
Sasa mke wangu sisi
Haya, naomba unipe majibu kamili. Ulikuwa wapi? Ulikuwa nani? Ulikuwa unafanya nini?
Sasa mke wangu sasa wewe nilikuwa wapi? Nilikuwa nafanya nini? Si maswala kwenda tukaongelee nyumbani ndio ukanileta huku kwa watu.
Nyumba gani unazungumzia wewe? Hapa ndo nyumbani. Namaanisha hapa ndo nyumbani. Haya baba, naomba unipe majibu yangu.
Sasa sikia mke wangu, nikwambie kitu moja. Mimi nadhani kama nilivyokuambia pale awali tulikuwa njiani. Umeona? Umeona? Mimi nilienda kwa rafiki yangu kule, aliniambia na visini vyake viwili vitatu nimpigie. Kwa ndo nilienda kule, nilienda kupiga sini hizo mke wangu.
Visini vitatu. Haina shida mume wangu. Kumbe ulienda kutafuta. Haya, naomba hela.
Ha?
Naomba hela, si umetoka kazini?
Hela hamna mke wangu.
Hela hakuna. Hela hakuna.
Mgumi nikuzimishe.
Nisikize basi nikwambie kitu moja.
Ehe.
Ila yule rafiki yangu nimeenda kumsi.
Hela hakuna, rafiki yako umeenda kumshutia. Subiria nguo zako hapo zije, uende kwa rafiki yako. Subiria, uende kwa rafiki yako.
Mke wangu. Mke wangu.
Hivyo Huruma, ni mara ngapi nimekwambia achana na Tuti? Kwa nini hutaki kunielewa?
Eti mara ngapi nimekwambia achana na Tuti? Wewe si nishakuja nyumbani kwako nikakwambia mimi na wewe udugu umeisha. Kinachokufanya unifuate nini?
Kwani mimi nimekuja kuomba udugu? Wewe vipi? Mimi nina shida ndugu. Ndugu nao kibao. Nimekuja kukuonya, achana na Tuti. Lakini mbona unazidi kumfuatafuata jamani?
Naona una shida ya udugu mimi na wewe, kwa sababu nilishakuja nyumbani kwako nikakwambia mimi na wewe udugu umeisha. Hatujuani kwa zuri wala kwa baya. Na kushangaa mara unanikolia marafiki, mara hivi, mara unakuja kunifuata mwenyewe nyumbani kwangu. Tena unanifuata nyumbani kwangu usipokuwa hata na haya mwanamke wewe. Mimi na wewe sihitaji udugu, upo? Halafu nikwambie kitu. Huyo Tuti, nitahakikisha mpaka namweka hapa. Nitahakikisha mpaka nampetipeti. Upo? Na hii nyumba lazima nimlisishe Tuti. Vitu vyangu vyote vya thamani nitampa Tuti. Nabadilisha hati na muandika jina la Tuti. Kila kitu kilicho changu. Upo? Kwa hiyo naomba shobo, naomba ziache. Maana naona unajishobokesha sana. Achana na mpenzi wangu.
Sasa jamani, shoga yangu. Eti Tuti umlisishe huu mjengo. Kwa mjengo gani? Sio nataka kumtia mkosi tu mtoto wa watu. Alafu nilishakwambia tukishakaa mimi na wewe sitaki unitajie mpenzi wangu Tuti. Upo?
Na ndio mimi nishamuelewa Tuti tayari. Upo eh? Nishamuelewa tayari. Kwa hiyo uniambii chochote wala uniambii kitu chochote wala nini. Upo? Tuti wa kwangu. Unajisumbua bibi, upo?
Kwa hiyo mimi nina kasoro.
Eh.
Nina kasoro mimi.
Haujioni.
Sasa kwa taifa yako mimi sijaja kucheza ngonjera na wewe. Wewe mimi naona unijui.
Hey, nakwambia hapa kitu chingi tuko ngangari. Nipisho. Na wewe unataka mpaka nikuvunje. Unasemaje sasa? Ndio nakutajia Tuti na ndo wangu, unasemaje?
Yaani wewe unazidi kujivuruga mimi. Unamtajia mpenzi wangu Tuti. Sasa sikiza nikwambie. Leo sipo vizuri. Alafu shetani wangu leo hataki kupigana. Nimekuonja onja tu hapa. Nitakurudia. Shoga yangu ugomvi umeununua. Yaani ugomvi umeuanzisha, utajua wewe utaumaliza vipi.
Eti ugomvi umeununua. Nyoo, mtizame. Eti yo shetani tu leo hajakaa vizuri, shetani wangu hataki kugombana. Sema una nguvu. Nyoo, simchanganye mimi. Kashaniharibia siku.
Hey, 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 hey. Unajidai umenisahau au?
Nimekusahau kwa lipi?
Hivi kweli leo umenisahau? Au kwa sababu nimetoka safarini hivi nimekuwa tofauti labda? Labda nimekuwa mnene.
We kaka una wazimu. Mimi naye tumejuana lini? Hata kama maisha magumu lakini sio kama hivyo. Unamwona mtu tu na safari zake unamkurupusha kurupusha. Jamani.
Ngoja. Au ni midevu na nywele. Hizi zimekuwa tu nilikuwa niko safarini. Usijidai kama umenisahau. Wewe si ndio ulikuwa unanipa masharti yako ya ovyo ovyo. Tena nikwambie kitu kimoja nataka nikueleze. Leo ndo nimerudi tu, tayari ushapita kwenye anga zangu za mitaani ninapoishi. Wewe jiangalie.
Wewe usinivuruge. Tena usinichanganye kabisa. Kama umevurugwa na maisha, kila mtu kavurugwa.
Hata kama hali ngumu, lakini sio kuvamiana vamiana majiani. Kwani wewe vipi jamani, mbona sikujui?
Kwa hiyo yani hata ukumbuki matukio yote yale ukinitokea tokea ukifanya nini hujui lolote lile. Yeto ndao kanyi.
Wewe tena koma, nani akanye? Nimeshakwambia sikujui. Koma.
Mama.
Hey.
Haya tuache basi. Kitu kimoja nataka nikuambie hapa sasa hivi. Sitafuata sharti lako lolote lile na ukome.
Yaani nyewe watu wengine wandazimwe. Kaka kasharibikiwa tayari. Sijui alikuwa katoka Milembe, Milembe katoroka Jaga. Mimi simuelewi. Kufika tu tunakuja kuvamiana vamiana njiani.
Hivyo mama unachonitaka hasa nini?